Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Kwa majina naitwa Mzee wa Rupo. Angalia Sanga TV, endelea kusubscribe ndani ya Sanga TV. Mimi naangalia Sanga TV, endelea kunicheki mimi nikiwa ndani ya Sanga.
Mtu kama Inonga, lakini kuna muda Inonga naye akipanda ama Fondo akipanda, Inonga anabaki kama mtu wa mwisho. La faida kubwa ya Simba ni kwamba wana watu ambao wana uwezo wa kupush timu kwenda mbele. Hapa nazungumzia Kapombe lakini na Shabalala, kitu ambacho inatoa faida kwa hawa kina Kibu kuja kurudi kuweza kukaba maeneo ambayo aidha kwa Kapombe ama Shabalala wamepanda katika eneo la mbele. Kwa hiyo niseme kwa mwalimu kuna kitu ambacho amekipata, na hasa jinsi ambavyo walimu amini wachezaji wanafuata maelekezo ya mchezo, ndio kitu ambacho nimekiona. Lakini kwa ujumla Simba imecheza vizuri, imetengeneza nafasi za kutosha, ndio maana wamepata goli moja, lakini kama ngekuwa makini basi wangepata hata goli la pili ama la tatu, kutokana na jinsi ambavyo Chama anavyocheza Saido, lakini utampongeza Onana kwa jinsi ambavyo walikuwa na uwezo wa kupiga pasi, I mean, ile mguso wake wa mwisho umekuwa na faida kubwa sana, kitu ambacho kwa mabeki wa Power Dynamo wamekuwa makini naye. Lakini kwa ujumla kwa Simba alivyocheza ni kama mwalimu kuna kitu ambacho amekipata, na timu kama na kasi ambayo inaongezeka kama wakipata mpira eneo katikati ya uwanja kwenda katika eneo la kushambulia. Na Power Dynamo ni kama walichelewa kuingia mchezoni mwanzoni pale, ndio maana akafunga goli la mapema, kitu ambacho kimepelekea baadaye wakaja kuingia mchezoni na mechi ikawa kidogo ngumu kwa upande wa Simba. Lakini kiujumla mechi imekuwa ni nzuri kutokana na jinsi ambavyo kila timu inacheza na kuweza kudeliver mpira katika eneo la mwisho na katikati ya uwanja.
Haya, msikilizaji wa 107.3 UFM, najua nawe pia utakuwa na mengi ya kuchangia.
Atajitahidi kumpa kila mchezaji nafasi ya kucheza kwa sababu leo ndo siku ya kuona wachezaji wake wapya, leo ndo siku ya kuangalia mifumo ambayo ataitumia, leo ndo siku ya kuangalia kila mchezaji mmoja mmoja kiwango chake. Kwa hiyo kwangu mimi naamini leo atafanya rotation kubwa, lakini golini anaweza kaanza na Ali Salim kwa 100%, namba 2 Shomari Kapombe, namba 3 Shabalala, 4 na 5.
Turejee hapa golini kwa Ali Salim. Ali Salim kuna golikipa namba 4 ambaye ni Feruzi. Kwa sasa Ali Salim ni golikipa tunaweza kusema ni namba 2. Kuna golikipa Feruzi. Unadhani kwa nini Ali Salim awe chaguo la kwanza?
Ali Salim atakuwa chaguo la kwanza kwa sababu msimu uliopita golikipa peke yake ambaye alibaki na mwalimu Robertinho alikuwa ni Ali Salim. Ali Salim msimu uliopita alicheza katika michuano yote, alicheza klabu bingwa, alicheza Azam Confederation, alicheza ligi kuu. Kwa hiyo naamini kabisa kwa mechi ya leo, kwa mechi ambayo inaenda kuchezwa jioni ya leo, mwalimu Robertinho anaweza kumpa nafasi Ali Salim kwa ajili ya kuendelea kumboresha na kukikuza kiwango chake, kwa sababu kwa asilimia nyingi sana anaweza kumtumia kwenye mechi nyingi za umuhimu za msimu huu.
Tuendelee sasa mabeki wa kushoto na kulia na katikati na
Okay, kushoto Shabalala, namba 2 Kapombe.
Na natamani ukimtaja labda kushoto ni fulani ama kulia ni nani, au uelezee labda kwa nini awepo yeye.
Okay fine. Namba 2 Shomari Kapombe, tunajua ndani ya Simba zaidi ya misimu mitano, 6 hadi 7 nyuma Shomari Kapombe amezidi kwa beki bora. Kwa hiyo Robertinho atahitaji kumtumia leo kwa ajili ya kuendeleza kumuongezea kujiamini, kuendeleza kuongezea umuhimu na uimara katika mechi ya leo, ndio maana atamtumia Shomari Kapombe. Namba 3 atakaa Shabalala. Kama tunavyojua Shabalala msimu yote ndani ya Simba amekuwa mchezaji bora. Hivi tunavyoongea Shabalala, ili ni tamasha lake la Simba Day la 10, leo anaingia uwanjani. Kwa hiyo naamini mwalimu Robertinho anaweza akamwanzisha Shabalala. Katikati ataanza Chimaloni pamoja na Inonga. Mwalimu atahitaji atengeneze combination nzuri. Hiyo back four ndio back four ambayo inaweza kutumika msimu unaokuja katika klabu bingwa na katika mechi zote kubwa za Simba, ndio back four ambayo inaweza kutumika kwa asilimia kubwa sana. Katikati ataingia na
Turejee hapa kwa Shimaloni. Unadhani Shimaloni ni mbadala sahihi wa Joash Onyango Achieng?
Of course no doubt ni mbadala sahihi. Tumeona kazi anayoifanya, tumeona msimu uliopita katika klabu yake iliyotoka Coton Sport, ni mchezaji ambaye amekuwa imara, amekuwa na ubunifu hali ya juu, mipira ya juu anaenda, mipira chini anaenda, ukitaka tutumie nguvu anaenda, shoulder by shoulder anaenda, kila kitu yuko vizuri, no doubt kuhusu yeye.
Combination hii unaiona wapi kati ya Shimaloni na Inonga?
Itaenda vizuri, lakini sijajua Robertinho atatumia vipi mfumo wao. Sijajua ni nani atamweka 4, nani atamweka 5. Unajua unapokaa mabeki wa mwisho 4 na 5, basi 5 ndo anakuwa anamtuma 4. Sasa sijajua ni nani atakuwa anamuelekeza mtume mwenzake. Ila naamini kabisa kama akimtumia Inonga kumtuma Chimaloni kwenda kukabia juu, Inonga akawa mwisho, naamini itakuwa ni safu bora ya beki kuliko safu zote za Msimba msimu uliopita.
Tuendelee kuchambua.
Okay, kwanza mwalimu ataingia na mfumo wa 4-2-3-1. Pale katikati viungo wawili, sitaki kuamini kama ataanza Mzamiru na Kanuti, atataka abadilishe ladha nyingine. Pale katikati anaweza akamweka Fabrice Luamba Ngoma pamoja na Mzamiru Yassin kwa ajili ya kutengeneza combination mpya ambayo inaweza kutumika msimu unaokuja. Juu pale watu watatu wanaweza kaanza Clatous Chama, Miquissone pamoja na Ntibazokiza. Ntibazokiza ndo MVP wa Simba msimu uliopita, anaweza kaanza msimu huu. Chama ataanzia kushoto kwa sababu ni mchezaji katika mchezaji bora ndani ya Simba ni Chama. Anahitaji kupata mechi nyingi kwa ajili ya kujiongezea uzoefu na ukomavu. Miquissone naamini mwalimu ameambiwa na ameshaona klipu zake na anajua ni mchezaji ambaye ametoka wapi. Ukiangalia profile yake ni kubwa, ametoka National Rally, amerudi tena Simba. Kwa hiyo Robertinho atataka mtumie katika mechi ya leo kuangalia jinsi gani ambavyo anaweza akamuingiza taratibu katika kikosi cha kwanza. Namba 9 atakaa Jean Othos Baleke kama kawaida, kipenzi cha wana Simba. Naamini Jean Othos Baleke katika mechi ya leo atahitaji kuwafurahisha mashabiki. Mwalimu Robertinho licha kwamba ni mechi ya kirafiki, lakini leo atahitaji apate ushindi. Kwa hiyo lazima atataka aanze na silaha zake muhimu aweze kupata ushindi. Hata kipindi cha pili alipofanya rotation, wengine waingie kwa ajili ya kuonesha burudani tu kwa ajili ya wanasimba.
Turejee hapa hii combination kati ya Jose Luis Miquissone Konde Boy huyu pamoja na ile ya mwamba wa Lusaka Tuizungumzie hii combination yao.
Clatous Chota Chama. Bwana, kwa taarifa tu za mashabiki wa Simba, katika combination hii amekosekana mwamba mmoja, Magician left foot Larry Bwalya. Simba bora ya 21, Simba bora ya 21 22 alikopo anakaa Clatous Chama, anakaa Miquissone, anakaa Larry Bwalya, juu yao anakaa Chris Kope Mutshimba Mugalu, chini Tadeo Lwanga na Mkude. Kwa hiyo katika ule mtoto mtakatifu wa msimu ule ambao Simba ilikopo bora amekosekana Larry Bwalya. Kwa hiyo katika Larry Bwalya ndo anaingia Ntibanzokiza. Kwa hiyo unamkuta Ntibanzokiza, Clatous Chama, Miquissone. Naamini utaenda kuwa utatu mtakatifu bora kuwahi kutokea ndani ya Simba kwa sababu wachezaji wote wana maamuzi. Ntiba ana assist anafunga, Chama ana assist anafunga, Miquissone ana assist anafunga.
Turejee hapa kwenye substitution. Ikitokea unataka ufanye sub, nani unadhani utamuingiza ili wapenzi na mashabiki wa Simba Sports Club waliofika siku ya leo waweze kuenjoy soka lao?
E bwana, sabu ya kwanza ambayo inaweza kafanyika leo na mashabiki wa Simba wengi naamini wanamnayo ni sabu ya Onana. Huyu ni MVP wa ligi ya Rwanda, ni mchezaji mmoja mzuri sana, ana kitu mguuni, anafunga, ana assist, anaburudisha. Naamini mashabiki wengi wa Simba watatamani wamuone, na mimi naombea sabu ya kwanza kabisa iwe ya Onana. Tutampumzisha Clatous Chota Chama, tutaambia Onana ingia, fanya kazi.
Sabu nyingine?
Sabu nyingine Kanuti. Kanuti ni kiungo mzuri sana, anajua kuibalance timu, anajua kuiunganisha timu kutoka kwenye kiungo cha kushambulia na kiungo cha kuzuia, anajua kupiga mipira aina yote, anapiga pasi ndefu, anapiga pasi fupi, anakaba, anajua kuharibu mashambulizi ya timu pinzani. Kwa hiyo naamini mwalimu Robertinho, kwa sababu hiyo ndo silaha yake ya msimu uliopita. Falsafa Robertinho anakaba kuanzia juu, haamini kukaba kuanzia chini. Yeye anakaba kuanzia juu. Kwa hiyo naamini msimu huu anaweza kumtumia sana Kanuti. Kwa hiyo katika mechi ya leo sababu inayofuata naamini ya Kanuti itaingia.
Na vipi kuhusiana na Moses Phiri?
Okay, Moses Phiri tumeona msimu uliopita alianza vizuri msimu katika ligi alikuwa na goli 10, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda injuries zikaanza kumsumbua na Robertinho taratibu akaanza kuupenda mfumo wa Jean Othos Baleke, akawa anaaminiwa sana Jean Othos Baleke katika mechi za ligi kuu na klabu bingwa. Moses Phiri akakosa nafasi, lakini naamini kabisa katika pre-season naamini kuna kitu kakifanya huko Turuki ambacho anaweza kumshawishi mwalimu Robertinho kumpa nafasi katika msimu huu. Kwa hiyo nachokipenda ndani ya Simba msimu huu, competition ya namba itakuwa kubwa sana. Kila mchezaji ambaye atapewa nafasi ya kuvaa jezi ya Simba basi naamini ataitumia kwa 100%.
Nimeona kwenye kikosi chako umebezi sana na wachezaji wageni, wachezaji kutoka nje. Vipi kuhusiana na wachezaji kutoka ndani hapa hapa?
Wachezaji kutoka ndani wana nafasi sana, wana nafasi kubwa, lakini kitu kikubwa ambacho napenda nitoe somo kwa wachezaji wa ndani ni jinsi gani ya kujituma, ni jinsi gani ya kutumia nafasi, ni jinsi gani ya kujua umuhimu wa jezi ya Simba. Jezi ya Simba kwa sasa hivi ina thamani kubwa sana. Kwa hiyo wachezaji wa ndani ni kipindi cha kupata darasa. Tumeona Duchu amerudishwa, kuna Shomari Kapombe, kuna vitu ambavyo inabidi vifanye Duchu kumshawishi mwalimu. Tumeona msimu uliopita Robertinho katika mechi zake zote za umuhimu ilikuwa inafika hadi dakika 80 afanye sabu. Akaulizwa kwa nini ufanye sabu, akasema wachezaji waliokuwa nje hawanitoshi mimi, hawanikizi katika mahitaji yangu. Kwa hiyo hilo ni darasa ndani ya uwanja wa mazoezi, kwa sababu mwalimu ndo anashinda na wachezaji, wachezaji inabidi wafanye kitu cha kumshawishi mwalimu. Israeli Patrick Mwenda amerudishwa namba 3 kulisi nafasi ya Shabalala. Kuna kitu ambacho inabidi akifanye kumshawishi mwalimu kumpa nafasi. Duchu yuko namba 2, nafasi ambayo anaicheza Shomari Kapombe. Tumeona Kennedy Juma nafasi anayoicheza na nafasi anacheza Chimaloni. Kwa hiyo inabidi wajipambanue, wapambane sana kwa ajili ya kuzipambania namba zao na kuitolea jasho jezi ya Simba.
Tunashukuru sana. Na neno gani unawaambia mashabiki wa Simba Kwenye hii Simba Day?
Kwanza kabisa niwapongeze mashabiki wa Simba, mwitikio ndani ya uwanja wa Taifa umekuwa mkubwa mno, mashabiki wamekuwa na juhudi sana ya kujituma, mashabiki wanajitolea ndani ya timu yao. Kwa hiyo kikubwa, mashabiki wa Simba wadumishe amani, wafuate kilichowaleta hapa Taifa, washangilie, wafanye vibe la kufa mtu, wadumishe amani yao. Na hii kwa mashabiki ambao hawajakata tiketi, next time iwe fundisho, unaposikia promotion inaanza, uwe wa kwanza kwenda kukata tiketi. Tusipende maisha ya kizamani ya bugza, ya fujo na nini. Promotion inapoanza, kata tiketi yako mapema, weka mfukoni, njoo Taifa ushangilie. Leo ni siku bora sana wana Simba. Tanzania leo yote imegeuka Simba, Simba kisiba Simba.
Nashukuru na uwe na wakati mwema kusherehekea Simba Day.
Asante sana, asante sana.